Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, natumia fursa hii kukukaribisha kwanza kabisa katika msikiti huu Masjidi Zainab, na kama ulivyotangulia kusema kwamba kumwombea dua bi mkubwa huyu imekuwa ni sababu na wengine kuweza kupata thawabu, lakini tutakuwa ni wezi wa fadhila, Mheshimiwa Shekhe, kama hatukutaja walau nukta moja ya bi mkubwa huyu ambaye kafanya kazi ya dini, kusomesha katika wakati mgumu sana. Wakati huo nakumbuka sukari ilikuwa ni miwa, watu wanatuanga miwa, wanakamua ile miwa wanapata sukari. Na wakati huo ukinywa chai ya sukari guru wewe ni tajiri, na ukiwa na kilo 5 au 10 ndani mwako utafatiliwa umezitoa wapi. Lakini mpaka imefika katika akhiri lahdhatiha, mwisho wa maisha yake, nakumbuka kaka yangu alinituma niende Dar es Salaam wakati bibi mkubwa akiumwa kweli kweli, akanambia nenda, lakini pamoja na kwenda kwako namtengenezea dawa hizi akatumie, na uhakikishe unakwenda kila hospitali itakayohitajika apate vipimo. Lakini katika maisha yangu sijawahi kukutana na safari ngumu kama hiyo, kuliko hata ile ya Ujiji ya pickup. Ile safari ilikuwa ngumu mpaka mimi nikahisi hii safari sio salama. Wakati huo mabasi yanatoka alfajiri, saa 7 ndio tuko Morogoro usiku, wakati kanuni saa 4 mabasi yako Morogoro. Nafika saa 7, wakati ule mwisho saa 4 mabasi hamna kutembea tena, kwa sababu nina dawa nazipeleka kwa mgonjwa. Nikaona bora nitafute usafiri wa kuunga, nikapata Kilikuu inayochukua maziwa Morogoro inapeleka Dar es Salaam. Wakati nimepanda ile Kilikuu, nafika katikati ya daraja ya Ruvu ikazima. Basi tulikaa pale hata matla alfajiri. Nikajua hii safari ina jambo, huenda ndiyo bi mkubwa safari yake imefika. Lakini kilichonishangaza zaidi, nafika asubuhi nampa dawa, kesho yake, maana tunafundishwa katika dini, man la wirda lahu fahuwa kirdu, yule ambaye anakaa hana nyuradi basi huyo nyani. Sasa nimeamka saa 10 usiku nikawa nafanya nyuradi na adhkari na zile sab'atul munjiyat ili nimalize nikamhudumie dawa mgonjwa. Nimemaliza nyuradi zangu, nafika nakuta bi mkubwa anabishana na dada yetu mkubwa. Mimi naingia, anasema afadhali si huyu hapa amekuja, tumuulize. Ah, waniulize nini hawa? Dada yangu ndo anaanza anasema, wewe ulikuwa unasoma Qur'ani hapa? Nikamwambia mimi Qur'ani hapa sijasoma. Sasa mtazame huyu mamako, anasema huyu Athmani kamaliza kusoma Qur'ani, mwambieni aje anipe dawa. Kaanza saa 10 yule. Nikasema kweli nimeanza saa 10 lakini sijasomea hapa. Sasa Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu kile alichokipanda katika maisha, sasa anamsikilizisha kama Qur'ani inavyosema, falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Hii inanikumbusha maneno ya mwanawachuoni mkubwa nayapenda sana Mheshimiwa Sheikh, Ikikupendeza basi na mimi mwaka kesho niende hija, pita kulia kushoto, mimi niende.
Inshallah tutakwenda Sheikh.
Anaitwa Abdurrahim al-Bur'i. Wakati huo anaenda hija, usafiri wa kutumia miguu na wanyama, sio wa ndege na magari. Anafika sehemu anaugua, anatetemeka, wenzio wanamuuliza unaweza kuendelea na safari? Anasema siwezi, nyie nendeni mkahiji. Wakati wanaondoka, sakarati mauti inakuja, alitoa maneno hapa akasema, ya rahilina ila mina biqiyadi hayyajtum yawma rahili fuadi sirtum wasara dalilukum ya wahshati washauqu aklaqani wa sautu lhadi. Wakati anayasema maneno haya, ndugu zake waliyemwacha wanageuka, wanasema mbona tunamsikia mwenzetu? Anawaambia ya rahilina, enyi wenye kusafiri, ila Mina, kwenda Maka, biqiyadi, mliokuwa na msafara wangu, hayajtum yauma rahili fuadi, mmenihamasisha moyo wangu siku ya kuondoka. Sirtum wasara dalilukum ya wahshati, mmeondoka mmeniacha peke yangu. Washauku aklakani wa sautu lhadi, hamu inanisukuma na sauti ya yule anayeghania hawa ngamia watembee kwa haraka. Fa idha wasaltum salimina faballighu minni salam, mkifika salama huko nifikishieni salamu kwa Mtume Muhammad. Wenzie wanasikia. Sasa mimi sishangai bi mkubwa kunisikia nasoma Qur'ani.
Allah.
Anasema si huyu hapa kasoma Qur'ani huyu, mwambieni anipe dawa. Sasa ni kazi kubwa inayofanyika. Na mimi Mheshimiwa Shekhe sisemi kwa fahari, familia yangu iko hapa nyumbani na line up kabisa ya majina, lakini miongoni mwa watu nawapa umuhimu mkubwa katika dua zangu Habiba binti Baruani.
Allah.
Akitoka huyo namba 2 ndio anakuja mama yangu mzazi, kwa sababu nikiwachukua hawa wawili nikawaunganisha ni kama vile wametoka katika tumbo moja kwa jinsi walivyokuwa na huruma.
Allah.
Habiba binti Baruani, nakumbuka mimi nimeugua malaria, nililazwa pale sebleni. Sisi wengine mkama nyewe nendeni, huyu atabaki hapa. Saa 8 usiku, mtu ambaye hakujui kwenu, hajui umezaliwaje, halijui kabila lako, haijui familia yako, anainuka anakusponji. Mheshimiwa Sheikh, homa ishuke.
Allah.
Wazee wetu walifanya kazi, tuwaombeeni dua. Mheshimiwa Sheikh, nilikuwa nalipoza koo lako kidogo ili kusudi usimame sasa useme, ili kusudi tuendelee na ratiba zingine. Karibu sana Mheshimiwa Sheikh wa mkoa.